Maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka. Ya maji ya uzima, ile nguvu, roho ya Roho Mtakatifu ikawe ni uponyaji kwa majirani zako, uponyaji katika mtaa, uponyaji katika biashara, uponyaji katika nguvu. Upokee mamlaka, mamlaka ya kumtisha yule joka, yule kuzimu na mamlaka wake. Tukiangusha kila neno na kila kitu kijiinuacho kinyume na rehema ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, anayeteka nyara, anayeteka nyara ni Roho wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Huwezi kuteka nyara bosi wako ambaye anakutesa, huwezi kumteka nyara mawazo yake, yeye ambaye amezuia, isipokuwa unayo nguvu. Oh, haleluya! Yule Roho wa Bwana, wote ambao hawana Roho Mtakatifu hawataweza kumwona Bwana, hawataweza kumwona Bwana, wala hawawezi kushuhudia. Wangapi wiki hii wamemshuhudia mtu kuhusu Yesu Kristo? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Uliyeketi kwenye daladala, uliyeketi naye kwenye daladala, ukienda Kariakoo, uliyeketi naye kwenye meza pale sokoni, yeye aliye jirani yako katika duka lile, yule ambaye mnachunga mbuzi pamoja, mnayelima pamoja, umemwambia yapo maji ya uzima, maana ulimuona na huzuni, maana ulimuona amekata tamaa, ukamwambia inawezekana, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai ikakaa katika moyo wako, wala usione giza, wala usione giza, wala usione huzuni, wala mtu yeyote asikuondolee amani, wala kuzimu, wachawi na makuhani wa kuzimu hawataweza kukutisha. Ukamwambia ipo jina moja, jina lipitalo kila jina. Oh, haleluya! Yeye anakaa ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Huwezi hata kusema nimeokoka. Dada yangu, dada yangu, njoo kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, mimi ninakuruhusu. Bwana njia zake hazichunguziki. Binti mmoja alikuwa akaambiwa anapendwa, amekaa kwenye kiti cha gari, na kijana mmoja amekunywa pombe na kulewa, akamwambia ninaomba tuanze mahusiano. Yule binti anatoa ushuhuda akasema, naam, nipe namba yako nitakutafuta. Amen. Ngoja nitumie majina ya sehemu tulizo nazo. Ninaishi Boko, Boko Chama. Jumatano tutakutana California. Siku ya Jumatatu mpaka Jumatano akafunga na kuomba, akasema mwanaume huyu lazima avuliwe, atoke katika maji, atoke katika misitu, atoke katika mashimo. Kama ananipenda mimi, ampende kwanza Yesu. Kama ananipenda mimi, Ampende kwanza Yehova. Oh, haleluya!
Walipokutana akamwambia,
Kabla hatujaendelea, kamuuliza, umewahi kusikia habari za Yesu ya kwamba yeye ni Mwokozi, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, na pombe ni dhambi, na kileo ni dhambi. Kama unanipenda utamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kajamaa kaliamua kwa kupenda. Nitamkeje? Sema Baba Mungu, Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
Natubu leo, natubu leo. Ninakupenda Yesu, ninakupenda dada. Sema ninakupenda Yesu, ninakupenda Yesu, Oh, haleluya!
Ninakupenda dada, ninakupenda Yesu.
Kamwambia najua, anza upya. Baada ya sala hiyo, sasa tuombe. Jamaa akashusha moto, akashusha moto, binti akashusha moto, binti akashusha moto. Yule kijana akaanza kusikia kama umeme, maana moto wa Roho Mtakatifu ni zaidi ya umeme, ni zaidi ya shoti ya umeme, ni zaidi ya umeme, ni zaidi ya shoti ya umeme. Akasikia shoti katika moyo wake, akaanza kupepesuka. Yule binti akamshika akasema, sasa huyo aliyekugusa ndiye ninayemjua, ndiye ninayemjua. Mutake kwanza Yesu
na mimi I'm all yours.
Oh, haleluya!
Ni nani binti mmoja atasimama katika nafasi hiyo?
Inawezekana amekuja ili apate kuokoka na wewe hauna nguvu ya kumvuta. Yesu anahitaji ukavue. Yesu anahitaji ukawalete watu wanaoteseka, watu wanaokuwa. Yeyote amwaminie Bwana, mito ya maji yaliyo hai itatiririka, uzima utatiririka. Pokea uzima, upendo utatiririka, pokea upendo. Oh, haleluya! Unajua kuna tofauti kati ya kupenda
na mapenzi. Uliolewa na yule mwanaume kwa sababu ni meneja wa benki ya NMB.
Kwa hivyo unampenda na unapenda pesa zake, lakini huna mapenzi naye.
Wanawake wanaweza wakaelewa.
Amen. Uliolewa naye kwa sababu ana jina kubwa katika ukoo, katika jamii, unampenda
lakini huna mapenzi naye.
Ninajua unampenda Yesu, lakini huna mapenzi naye. Yeye ambaye una mapenzi naye
anakaa katika moyo wako.
Yeye ambaye una mapenzi naye anakaa ndani ya moyo wako, hauwezi ukamhuzunisha.
Kama unampenda mume wako,
hata akiamka akakwambia sina hata shilingi moja,
utasema Bwana akuongoze,
na atakaporudi utamkimbilia Mungu wao, kwa sababu una mapenzi naye. Kama unampenda tu utamwambia hii 100, jana uliacha 100, lakini ndio nikanunua. Ukirudi utakula utakachokijua. Ni mwanaume sua,
hakuna mapenzi.
Kama unampenda Yesu atakaa moyoni mwako. Mwenye mapenzi ukiweka kile anachokipenda kile.
Yesu analia.
Yesu anasema na wewe, anahitaji uwe nguvu yake, na nguvu yake ni Roho Mtakatifu. Akamwambia wale aliokaa nao miaka 3.5, hamuwezi.
Oh, haleluya.
Kabla Petro hajajaza Roho Mtakatifu hakuweza kuhubiri. Biblia inasema kwa kivuli chake watu walipona.
Amen.
Petro na Yohana walikuwa na ujasiri. Paulo na Ndio ambayo mito ya maji ya uhai, mito ya maji ya uzima inatiririka kutoka katika mioyo yao. Kanisa la leo limekufa, hata wewe umekufa. Kanisa la leo halina nguvu, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haikai ndani yetu. Wamekuja manabii wa uongo na mitume wa uongo wanaotumia maji na mafuta. Roho Mtakatifu tie mafuta, na watu wanakimbilia huko, kwa sababu katika makanisa ambayo yanasema ni makanisa ya Kipentekoste, ni makanisa yaliyoanza siku ya Jumapili, siku ya Pentekoste, iko wapi nguvu? Uvumi wa upepo, nguvu ya moto, moto unaoangamiza. Naongea na mtu mmoja ambaye anasema ninakuhitaji Yesu. Nilikuja ukaniponya, ukanipa mume, ukanipa mke, ukanipa kazi, ukanipa elimu. Ninakuhitaji wewe, wewe unayetoa elimu, unayetoa mke, unayetoa fedha, fedha na dhahabu. Ninakuhitaji, ninakuhitaji. Mtu mmoja ambaye anasema karibu Baba, karibu Roho wa Kristo, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Mungu. Mtu mmoja ambaye atasema niko tayari sasa, Bwana wa Bwana, kufanya vita na mapepo, kufanya vita na nguvu za giza. Niko tayari unitume kutangaza ufalme wako, na ufalme wako ndio huu, ya kwamba hakuna magonjwa kati yako, ya kwamba hakuna nguvu za giza zitakazoweza kutenda. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana aliwakumbusha wana wa Israeli siku hiyo alipoambia mwenye kiu aje. Mara ngapi umenyosha? Israeli walifika mahali panapoitwa Mara katika Kutoka 15, maji yale yalikuwa machungu, Bwana akabadilisha ikawa matamu. Walipofika Refidimu katika Kutoka 17, hapakuwa na maji. Mungu akamwambia Musa, mwamba utatoa maji. Mtaje mwamba na sio maji. Upo mwamba unaotoa maji, upo mwamba unaotoa maji, upo mwamba unaotoa somo, upo mwamba unaotoa elimu, upo mwamba unaotoa kazi, upo mwamba unaotoa uponyaji. Oh, mwamba huyo ni Yesu. Naye akawaambia wanafunzi wake, naam, sitawacha hata mwisho wa dahari, yupo msaidizi, Roho wa Kristo, Roho wa Bwana.
Haleluya, haleluya. Siku ya leo hatuhitaji uponyaji wa mwili.
Siku ya leo hatuhitaji chakula. Siku ya leo hatuhitaji nguvu za giza kuvunjwa. Siku ya leo tunamhitaji anayeachilia uponyaji. Ibada ya leo tunamhitaji anayeleta uzima. Ibada ya leo tunamhitaji yeye anayevunja ngome za giza.
Simama pale ulipo.
Alitenda miujiza, aliponya wagonjwa, aliyomtendea miujiza, aliwaponya magonjwa yao, bado hawakumhitaji akae ndani yao. Alitoa maji katika mwamba, lakini bado walirudi nyuma, bado waliabudu miungu. Walipofika Kanaani waliabudu miungu. Alifanya ishara na maajabu, aliwapitisha Yordani kama imekauka, bahari ya Shamu akaweka ukuta kulia na kushoto, lakini wakamwacha yeye, wakaabudu miungu. Ni mangapi Mungu amekutendea katika maisha yako? Kila siku naenda naye anasema ni nani mzazi ambaye mtoto wake ataenda kumwomba mkate ampe jiwe, ama samaki ampe nyoka? Je, Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwajaza, hawezi kuwapa Roho wa Kristo, hawezi kuwapa Roho Mtakatifu ikiwa mtamwamini. Tamani kuwa na Bwana, tamani kuwa na muujiza. Yesu ndio muujiza, Yesu ndio uponyaji kwa Roho Mtakatifu. Imetosha ishara na maajabu, imetosha matendo makuu ambayo Bwana amefanya juu ya maisha yako, lakini
Utembei na Bwana. Uko mahali hapo unampenda Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo sio mpenzi wako. Unakwenda kwenye madhabahu yako kwa sababu una shida. Sikiliza nikwambie,
anaporudi atasema simjui. Ni kweli alikubariki, ni kweli alikuponya.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yupo anayetoa mikate, usiende kwake tu kwa ajili ya mikate. Yupo anayetoa uzima, usiende kwake tu kwa ajili ya uzima. Oh, hallelujah. Ikiwa mito ya maji yaliyo hai itatiririka kutoka moyoni mwako, oh, utatiririsha uzima kwa watu, watu wanaugua, watu wanaumwa, wanaugua, watu wanaumwa, watu wanaumwa, watu wanaumwa, wanahitaji nguvu, wanakusubiri binti, wanakusubiri mama, kwa sababu iko nguvu iliyoachiliwa, imeachiliwa kwa ajili yako. Ile roho ya Kristo, roho ya Bwana, nguvu ya Mungu, pokea nguvu. Roho
Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Utahitaji leo uponyaji, kesho utahitaji tu. Utahitaji leo uzima, kesho hautakuwa na uzima. Utahitaji chakula, kesho utaona njaa. Utahitaji maji ya kawaida, kesho utaona kiu. Mtafute na upate yeye aliye maji ya uzima, yeye anayetoa uzima, yeye anayeacha uzima. Oh, haleluya.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Shuka Bwana, naweza na nguvu. Shuka Bwana, na nguvu zako tutembelee. Bwana, shuka Bwana, naweza na nguvu. Shuka Bwana, na nguvu zako tutembelee. Bwana, Bwana,
Sogea mahali hapa, pita katika madhabahu hii.
shuka Yesu, naweza na nguvu. Shuka Bwana, na nguvu zako tutembelee. Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, naweza na nguvu. Shuka Bwana, na nguvu zako tutembelee. Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, naweza na nguvu. Shuka Bwana, na nguvu zako tutembelee. Yesu, Bwana, shuka.
Basi praise team nanyi mshuke, kila mtu anaomba mito ya maji ya uzima. Mito hii inatakiwa itiririke kutoka katika moyo wako. Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka kutoka kwako. Mito ya maji ya uzima itiririke kwa watoto wako na kwa wajukuu zako.
Maana hakuna anayeshuhudia ya kwamba mapito yako na njia zako haziko sahihi. Mwambie Bwana, niko tayari, nijaze kama wale 120 siku ya Pentekoste. Neno la Bwana linasema wakaanza kunena kwa lugha, ndimi za moto kwa ndimi za moto, lugha tofauti. Watu wakadhani wamelewa. Petro akawaambia hawa watu hawakulewa, ni saa 3 ya asubuhi, ni saa 3 ya mchana, ni saa 3 ya mchana. Bwana anatimiza lile neno lililoandikwa katika Hosea, ndilo mnaloliona, ile nguvu imeshuka. Mwombe Bwana nguvu, mwombe Bwana nguvu, mwombe Bwana nguvu, mwombe Bwana nguvu, mwombe Bwana nguvu. Nyosha mkono wako, sema maneno haya, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba umba Yesu, weka Yesu chemichemi inayotoa mito ya maji ya uhai, chemichemi inayotoa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Yesu, ninapokea, napokea nguvu, napokea moto kutoka juu ya ahadi yako ipate kupokea. Bwana mabwana, ninalibariki jina lako, amen. Omba pamoja nami kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu aliye hai, ninakuita kutoka mbingu za mbingu, achilia ile nguvu, achilia ile nguvu kwa binti huyu nguvu, kwa dada huyu nguvu, kwa msichana huyu nguvu, kwa kijana huyu nguvu, kwa mvulana huyu nguvu, kwa mama huyu nguvu, kwa baba huyu nguvu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wamekuja kwako, wamekuja kwako wakiwa na shida, wakiwa na kiu. Wewe una maji, maji ya uzima, nao wametambua wewe ni maji, maji yaliyo hai, unaweza kuisha mwisho wa maji, maji ya uzima. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaachilia nguvu kama moto, kama moto, kama moto, kwa mama huyo, kwa binti huyo, kwa mama huyo, kwa binti huyo, kwa baba huyo, kwa bwana huyo, kwa kijana huyo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea nguvu, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kama ulivyoachilia siku ya Pentekoste, Bwana wa Bwana, ukajifunue sasa kwa jina la Yesu Kristo, ukavunja madhabahu, ukavunja madhabahu, madhabahu ya mioyo yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Takasa na kusafisha, takasa maisha yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achilia, achilia nguvu, achilia nguvu, weka nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wamekuja kunywa, wamekuja kunywa, pokea maji, ita maji ya uzima, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza kwa jina la Yesu Kristo, kama moto, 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 nashusha moto kwa Roho Mtakatifu, naachilia nguvu, nguvu na juu, nguvu na juu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana wa Maria, pokea nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila madhabahu, kila nguvu, kila nguvu, kila madhabahu zilizojengwa katika roho, katika moyo wako ninazivunja. Ni madhabahu ya Roho wa Bwana, ni madhabahu ya Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho wa Bwana, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaachilia nguvu, nimeandikwa mtakeni Bwana na nguvu zake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu, ninatamka nguvu, ninaachilia nguvu, ninatamka nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima, nguvu ya uhai, nguvu ya uzima, nguvu ya uhai, nguvu ya uzima, nguvu ya uhai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaachilia nguvu, ninaweka nguvu, ninaachilia nguvu, ninaweka nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea nguvu, nguvu ya maji, mito ya maji, maji yaliyo hai, kwa Moto juu, ule moto juu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shuka Bwana, shuka Bwana na nguvu zako na yule Roho wa Bwana, ule moto na achilia moto, ule moto, ninawasha moto katika mioyo ya binti huyu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imenenwa wakaanza kunena kwa lugha mpya kadri Bwana ulivyoachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka nguvu katika kanisa lako, katika kanisa lako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakutumikia wasimame kwa ujasiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu na achia nguvu, pokea nguvu na achia nguvu, pokea nguvu. Roho wa Kristo, Roho wa Bwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa moto unaoangamiza. Ninabatiza kwa moto, ninabatiza kwa Roho, kwa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninasafisha roho yake, ninasafisha mwili wake kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila madhabahu za giza, kila madhabahu za giza ninazivunja, ninazing'oa. Ng'oka kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zinazozuia zinang'oka sasa. Ninaachilia nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho wa Kristo, nguvu ya Roho wa Bwana. Iteremke maji, yatiririke maji, yatiririke maji, yatiririke maji, chemichemi za uzima, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninajenga madhabahu yako Bwana katika mioyo yao, katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ishara na maajabu, ile nguvu ya Bwana ikasimame katika maisha yao, ikaonekane katika maisha yao, katika elimu yao, katika kazi zao, katika kilimo chao, katika biashara yao. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza. Hawezi kushinda dhambi, pokea uweza. Hawezi kushinda dhambi, pokea uweza. Hawezi kushinda shetani, pokea nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninavumisha upepo, ninavumisha upepo, uvume kama upepo, upepo wenye nguvu, upepo wenye nguvu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawachovya Mwana-Kondoo, ewe Roho, Roho wa Kristo, tamalaki, tamalaki, ninajaza, ninajaza, ninajaza ile nguvu, ninajaza ile nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uketipo Yehova hakuna huzuni, uketipo Yehova hakuna magonjwa, uketipo Yehova hakuna majuto, uketipo Yehova hakuna nguvu za giza. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila pando lisilotoka kwako Bwana linang'olewa Yehova, ninatengeneza mahekalu, ninatengeneza madhabahu, hekalu la Roho Mtakatifu kwa watoto wako hawa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Haleluya. Amen. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa